Unaitwa nani jina lako?
Delvina.
Delvina. Okay. Unaishi na nani?
Who you living with?
Naishi peke yangu.
Unaishi peke yako.
I live alone.
Kuna kitu ambacho kimehappen katika maisha yako.
There is something that happened in your life.
Na ilipo happen hichi kitu,
And once it's happened,
umejikuta umefanya makosa.
you have made that you're doing mistakes.
Ni kweli mtumishi.
Fanya makosa, umefanya vitu ambavyo hata hukuamini kama Mungu atakusamehe tena.
You have done the things that you don't even believe God will
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
forgive you again.
Na haya mambo umeyafanya kwa sababu ya mtu kukudanganya.
And that thing you've done because of someone have cheated you,
Kuna mtu ambaye amekuingiza mjini, amekuleta kama mjini,
Ni kweli.
have brought you here,
ukatarajia atanifundisha maisha na atanilea kama mtoto.
and you expect that person will teach you the life
Ha?
Ni kweli.
and you will raise me the
Baadaye akaja akakuacha.
Ni kweli baba.
child, but that person have left you. Prophesy.
Na alipokuacha ni kama akili yako ilichanganyikiwa.
Ni kweli baba.
And once he has left you, you were
Ukawa unasikiliza sauti za ajabu ajabu.
you were confused,
Ni kweli baba.
Kwa sababu hukuona haja tena ya kurudi basi ulipo,
and you were hearing different voices
kwa sababu ulijitoa na ukaamini kwamba anaweza akawa ni chanzo ya kila kitu, kwa hiyo hukuogopa lolote tena.
because you believe that person will be the source
Ni kweli baba.
Sasa huyu mtu baada ya kufanya ya kukuka, mambo yakaanza kuwa mengine.
of everything. Because after that person have done that, things have
Ni kweli.
Ulifikiria vitu vingi sana, ukaamua sijui nitembee na wanaume wote, sijui nife.
turned around. You have think of many things and you wish
Ni kweli baba.
Eh?
like
Ni kweli.
Mtu unamwambia anakwambia nakupenda, unamwambia nakupenda lakini humpendi.
to be in a relationship,
Ni kweli baba.
and you tell the person you love them, but you don't love them, but you live in the reckless life, and you
Unataka tu kuishi maisha ya ovyo. Hata nikifa acha tu nife. Nina faida gani sasa?
Ni kweli baba.
say, even if I die, I will die.
Eh?
Ni kweli niliwaza hivyo.
What the prophet, I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu anaangalia nia yako mwanzo.
God is looking on your intention,
Kwa kuwa sio kusudio lako ufanye uliyoyafanya.
because it was not your intention to do what you did.
Umeingizwa. Mungu amekusamehe.
They have entered you there.
Amina.
God has forgiven you
Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
Kwa sababu umekuwa unaishi kwenye mashaka.
because you were living in the worries.
Hivi kweli niliyoyafanya Mungu anaweza kukumbuka kunisamehe?
Because can God really forgive me?
Umesamehewa.
You have been forgiven.
Cha kwanza ni hicho.
Asante baba.
That's the first thing.
Na kwa hivyo sikusamehi mimi, sina mamlaka kusamehe dhambi duniani.
I'm telling you, I don't have authority of forgiving your sins, but Jesus has authority of forgiving.
Ila Yesu ana mamlaka kusamehe dhambi. Kwa huru kabisa.
Be free.
Kuanzia leo nitakuombea na utakuwa mtoto wa Mungu.
I will pray for you, and you'll be the child of God.
Amina baba.
Sawa?
Amen.
Ndio baba.
Na utakapokuwa mtoto wa Mungu, mashetani yaliyoko kwako yataondoka.
And when you become a child of God, the devils in you, they will left you.
Kwa sababu hayo mashetani yanakushtaki kila siku.
Because those devils, they accuse you every time.
Na moja ya sehemu wanaokushtaki, wanakushtaki kwa habari ya uzao.
And where they have accused you, they accuse about generation that you have done 1, 2, 3.
Kwamba amefanya moja mbili tatu, kwa hiyo lazima tumtese. Umekuwa unasumbuka na ugonjwa wa aina ya UTI.
Ni kweli.
You have UTI problem that it is not
Ambayo haiponi.
Ni kweli baba.
healed. Prophesy.
Unajaribu kutumia dawa hii inarudi.
You use these different medicines,
Tumia hivi hamna kitu, haitoki.
Ni kweli baba.
but you are never healed.
Biblia inasema shetani ni mshtaki.
Bible says the devil is the accuser.
Mwambie jirani yako shetani ni mshtaki. Kwa hiyo shetani amekuwa akikushtaki kila siku kwamba huyu mwanamke yuko hivi, lazima tumtese kwa sababu amefanya moja mbili tatu.
So he is accuser every time. That this woman is like this, so we must trouble her.
Kwa hiyo lazima tumtese. Sasa haya mateso yameandamana na wewe, wakati mwingine unakuja kanisani mpaka unavunjika moyo.
So other time you go to church until you are breaking your heart.
Ni kweli baba.
Ha?
Ni kweli.
Kwa sababu leo nitakuombea toba na utahesabika kuwa mtoto wa Mungu.
I will pray for you, for you repent,
Watashindwa kukushtaki.
and you become the child of God.
Na wakishindwa kukushtaki mimi nakufungua.
And they will not accuse you.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Leo apone.
Be healed today, to be healed. Amen.
Wangapi wanaamini Yesu akisamehe mambo yanakuwa shwari?
How many they believe when Jesus forgive, everything will be okay?
Leo unapona.
Today will be okay.
Amina baba.
Unaamini hilo?
You believe that?
Ninaamini.
Eh?
Yes.
Ninaamini baba.
Leo unapona.
Today, you are healed.
Virus ya shetani leo inakaushwa.
The virus of the devil today, they have been withered.
Fire!
Fire.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nyanyua mikono yako juu.
Raise your hands.
Wewe angalia tu mwenyewe. Mimi sihusiki, Yesu ndiye anahusika.
Jesus is the one in control.
Kwa sababu Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi na ana nguvu ya kuponya.
Because Jesus is the one who can forgive, and he has the power of heal.
Yes. Sema Yesu nisaidie. Nyanyua mikono yako juu hapo hapo ulipo.
Jesus help me. Raise your hands where you are.
Sema Bwana Yesu,
Say, Jesus, please forgive me
naomba unisamehe dhambi zote ambazo nimekosea na dhambi zote zinazonishtaki kwa
all of my sins that I have wronged, and all of the sins that they accuse me
Zinazonishtaki kwa
ibilisi.
to the devil.
ibilisi.
Nakata rufaa
Nakataa rufaa
I do the referral Today, I do the
leo nakata rufaa kwako
Nakata rufaa
referral to you.
Yesu Kristo,
kwako Yesu
Jesus Christ,
mimi nisamehewe.
Kristo, mimi nisamehewe.
please forgive me.
Mzigo naobeba
Mzigo naobeba
The Lord I'm carrying,
siwezi kubeba tena,
siwezi
I cannot carry
naomba
kubeba tena,
anymore.
unipokee,
naomba unipokee,
Please receive me.
uniondolee
uniondolee
Remove it.
mashtaka
All the accusation
mashtaka
yanayonitesa kwa
that they
yanayonitesa kwa
jina la Yesu.
troubling me in the name
Nyanyua
jina la Yesu.
of Jesus.
mikono yako juu. Malaika wa Bwana, ninachukua faili ya hukumu nikiwa kama wakili,
The angel of the Lord, I take the file as the advocate,
faili ya hukumu ya mauti
the file of the judgment of the death and destruction of the womb
na uharibifu wa kizazi, adhabu ya mapepo na majini kutoka baharini, yale majini yaliyoko kwenye kiuno na kwenye tumbo la uzazi, na washika mateka haya, na waamuru mrudi kaburini.
and all the punishment of the bad spirits from the ocean. Those bad spirits on the west and on the womb. I right now take them under prison and they command you go to the grave.
Come out! Mwache, mwacheni,
Toka. Leave her.
mwacheni,
All the bad spirits.
mwacheni!
Leave her.
Nimesema mwache, noka, nenda baharini.
I say leave her. Go to the ocean.
Maagano ya wazazi, ya bibi zake, mizimu ya ukoo mliotoa njia na sababu ya mashtaka, kuanzia leo nimemfungua katika jina la Yesu.
All the agreements with the parents and the grandparents and the family spirits, you have given the way and to be the accusation on her. From today I have delivered her in the name of Jesus.
Nimemwondolea laana hiyo, in the name of Jesus.
I have removed the curse. In jina la Yesu.
Naumia sasa, niachie. Oh, niachie jamani, naumia. Naumia. Aui. Naumia. Jamani. Naumia.
The spirit is manifesting.
Naumia, niachie basi. Oh, jamani.
Sogea.
The bad spirit is manifesting itself.
Naumia.
Bado unaumia?
You still hurting?
Eh?
Are you still hurting?
Unaumia? Out! Jesus mighty name.
Toka kwa jina la Yesu.
Out!
Toka.
Nenda.
Go.
Nenda! Jina la Yesu.
Go in the name of Jesus.
Una mamlaka naye tena.
You don't have authority over her.
In Jesus name. Njoo.
Come.
Njoo. Unaumia?
Are you still in pain?
Eh?
Siumii.
Umi?
I'm not in pain.
Hapana. Nilikuwa nasikia kuumia tangu asubuhi.
Eh?
Nilikuwa nasikia kuumia tangu asubuhi, moyo ukawa unaniuma sana mpaka nikasikia mgongo unaniuma.
I was feeling like crying since morning. My heart was paining.
Nikasikia bora ninywe sumu nife, maana sistahili kuishi hapa duniani.
And I was feeling like taking a poison.
Ukaamua?
Nikaamua bora ninywe sumu nife, maana sifai hata kuishi hapa duniani
I was like taking a poison and kill myself
Uliamua bora unywe sumu.
kabisa.
because I thought I was not worthy to live in this world.
Sasa imekuwaje hujanywa sumu?
Sijui ilikuwaje, maana nilijiandaa niende sokoni.
I don't know why, because I was prepared to go to the market.
Jamani,
Eh? Ulijiandaa uende sokoni?
I was prepared to go to the market.
Ikawaje? Eh?
nikajikuta nimeahirisha.
Then I have canceled it.
Unajisikiaje?
How do you feel now?
Eh?
Najisikia vizuri
Unajisikia vizuri?
I feel good.
sana,
Hausikii tena maumivu?
I feel good.
sisikii tena maumivu.
I don't feel the pain again.
Hautaenda kunywa tena sumu?
Hapana,
Nikupe hela ya kwenda kununua?
You're not going to kill yourself again.
Eh?
sisikii tena.
You don't feel.
Usikii tena kwenda kufa?
Hapana.
Pe Yesu makofi.
I don't feel it again. Give Jesus praise.
Pokea uzima wa milele katika jina la Yesu.
Receive life
Amina.
Nenda mwanamke, uko salama.
in the name of Jesus.